Ibada ya leo ni ibada maalum ya kuvunja nira za uovu, au tunasema patano la uovu. Haleluya! Yapo mambo ambayo yanakutesa kwa sababu ya nira uliofungamanishwa au uliojifungamanisha. Yakobo 4:7, msomaji ajiandae kunisomea.
Yakobo 4:7 inasema, basi mtiini Mungu,
Inasemaje? Basi mtiini Mungu,
mpingeni shetani,
mpingeni shetani.
Naye atawakimbia. Karibieni Mungu,
Mkaribieni Mungu. Endelea.
Naye atawakaribia ninyi.
Naye atawakaribia ninyi. Haleluya. Anasema basi mtiini Mungu. Alafu cha pili, mpingeni shetani. Namba moja ni kumtii Mungu. Namba mbili, kumpinga shetani. Kwa sababu nguvu ya kumpinga shetani inatoka kwa Mungu. Atakayeondoa shida zako, atakayeondoa mateso yako, atakayeondoa taabu zako ni Mungu. Anayesamehe dhambi ni Mungu. Taabu zako, shida zako, Mungu anazijua kuliko mwanadamu yoyote. Anasema mtiini Mungu, mpingeni shetani, naye atafanya nini? Kumtii Mungu ni kufanya nini? Kumtii Mungu ni kuliamini neno lake. Kumtii Mungu ni kutokuwa na mashaka hata robo na neno lake. Watu wote waliokwenda mbele za Mungu na wakahudumiwa, watu wote walioponywa ni wale waliokwenda mbele za Mungu wakiamini au wakimwamini Mungu bila mashaka ya aina yoyote. Na mambo ya Mungu ni ya kiroho. Ugumu ndio unakujaga hapo, kwa sababu mambo ya kimungu ukitaka kuyaona unatakiwa uyaone kwa macho ya rohoni. Mambo ya Mungu ukitaka kuyawaza unatakiwa uyawaze kwa akili ya rohoni. Hiyo ndio sababu Marko 8:18 ikaandikwa, wana macho hawaoni. Unaweza ukawa na macho lakini huoni. Unaweza ukawa na masikio lakini hayasikii. Unaweza ukawa na akili lakini haikumbuki. Sio haikumbuki kila kitu. Ugomvi inakumbuka, biashara inakumbuka, kazi inakumbuka, mambo ya Mungu haikumbuki. Pale ambapo changamoto, mateso, adha imeibuka, unamkimbia Mungu kajitetee mwenyewe au unabaki na Mungu akutetee? Pale ambapo shida inainuka, ni nini kinachofuata? Ni vyema ukajua chanzo cha tatizo lako. Watu wanakutukana, chanzo cha wewe kutukanwa ni nini? Hicho ndicho tunachohangaika nacho. Unapata shida, unasumbuliwa na madeni, chanzo cha madeni ni nini? Yaani chochote kinachokutesa kuna nguvu inayopitia katika hilo jina. Ukiona kwamba magonjwa kila wiki, magonjwa kila mwezi, watoto wote, baba anaumwa, mama anaumwa, nani anaumwa, nani anaumwa, nyumba imekuwa kama duka la dawa. Tatizo sio malaria, ipo roho nyingine iliyopitia kwenye malaria ionekane ni malaria, ili wewe uhangaike kutibu malaria, hata ikiwezekana ikuue. Shetani anapenda sana kupitia vitu halisi ili msijue ni yeye, ionekane tu kila mwaka anapataga ajali, wanapataga tu ajali, sijui kuna tatizo gani, sijui kuna tatizo gani, wanapataga ajali. Baba yake alikufaga kwa kansa, nani alikufaga kwa kansa, nani alikufaga kwa kansa, mnabaki uvimbe uvimbe. Shida sio uvimbe, chanzo cha huo uvimbe ni nini? Kinatokea wapi? Tatizo anaanzaga ugomvi ugomvi tu, anagombana, wanaachana, anapotea zake huko. Tatizo sio kuachana, chanzo cha ugomvi mpaka mwachane ni nini? Matatizo ya kiroho huwezi ukayaona kwa macho ya mwili. Tatizo lilonalo kama hujaona kwenye macho ya rohoni, sio rahisi kuona kama linaweza likaondoka. Wewe unataka vita upigane kimwili. Wewe dada fulani amepatapata sana, anafuatia maisha yangu. Hakuna anayefuatia maisha yako, wewe ni kipofu.
Mapepo ndio yanahangaika na maisha yako, maana Mungu anapokubariki mapepo na majini hayataki uende, na wewe baadaye uhangaike nayo, unahangaika na wale waliovaa mapepo. Unahangaika na nguo iliyovaliwa badala ya kuhangaika na aliyevaa nguo. Hata mtu akivaa nguo fupi, hata mtu akivaa nguo iliyobana, kama utahangaika na nguo umepoteza muda. Hangaika na aliyevaa ile nguo. Yule ndio mwenye uwezo wa kuvaa kanzu, ndio mwenye uwezo wa kuvaa lingo likubwa au lingo lidogo. Wewe unahangaika, yaani hizi nguo zinatuumiza. Huyu aliyevaa. Tatizo lako chanzo chake ni nini?